Tulikuwa swali la ra. Andika kisawe cha mwanafunzi. Nilishangaa sana watu hawajui kisawe cha mwanafunzi ni mwanagenzi. Mlafi kama fisi, mkaidi kama mkia wa mbuzi. Rahisi tu, kazi ya kidato cha kwanza. Kwa hivyo tupitie kidogo isimu jamii. Nikuulize tu, kuna sajili ya maabadini, ndio huitwa sajili ya kanisani au ya dini. Ukiulizwa sifa za sajili ya maabadini, kuna msamiati maalum wa kidini kama Mungu au asifiwe, kuna lugha ya heshima na kukumbusha, kuna lugha ya kushawishi, kuna kurejelea vifungu vya Biblia, kuna kuhusisha nyimbo, kuna urudiaji au uradidi mwingi sana. Kila wakati unasikia, wakati mwingi naona wakati mnapewa neno la Mungu au wakati mwingi mnasema amina, si ndio? Mnarudia rudia. Kwa hivyo kuna takriri, unapaswa kutoa ile mifano. Kwa hivyo maswali ambayo ulifanya katika isimu jamii, swali la kwanza ulikuwa umeambiwa eleza maana ya isimu jamii. Na niliona watu wanababanya babanya. Isimu jamii ni somo au ni taaluma inayochunguza uhusiano wa lugha na jamii. Muhimu ni kujua uhusiano wa lugha na jamii, lugha na jamii, uhusiano huo. Kwa hivyo ndio unachunguzwa na isimu jamii. Swali la ba, kwa nini isimu jamii inafunzwa katika shule za sekondari? Swali rahisi sana. Kwanza, huwafunza watu sheria za lugha ili waweze kuitumia ipasavyo kutegemea mila na desturi za jamii. Kwa hivyo kwanza, kwa lugha ambayo ni rahisi au sahili, unaambiwa hufunza watu sheria za lugha ili waweze kutumia ipasavyo. Pili, humsaidia mzungumzaji na mwandishi kuitumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na usahihi. Kwa hivyo humsaidia mzungumzaji kuitumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha. Tatu, humsaidia mtumiaji wa lugha kutumia mitindo tofauti ya Kiswahili kutegemea mahitaji. Kwa hivyo inamsaidia ule mtumiaji kuitumia kwa mitindo tofauti ya Kiswahili kutegemea yale mahitaji. Nne, hufunza maadili ya jamii kuhusu matumizi ya lugha baina ya wanajamii. Yaani ni maadili gani katika jamii ambayo yanapaswa kuzingatiwa wakati mtu anatumia lugha fulani. Pia isimu jamii inafunzwa katika shule za sekondari ili kudhihirisha sifa au utamaduni wa jamii. Sifa za jamii, unaweza kusema utamaduni wa jamii. Kuna mtu ambaye alipata, kuna mwanafunzi alipata. Pia humsaidia msemaji au mwandishi kutambua makosa mbalimbali yanayojitokeza wakati wa kuzungumza au kuandika. Kwa hivyo ukifunza isimu jamii unaweza kutambua makosa mbalimbali yanayojitokeza wakati wa kuzungumza au kuandika. Swali la cha, lugha ina umuhimu upi katika jamii? Umuhimu wa lugha. Kwanza ni chombo cha mawasiliano. Bila lugha huwezi ukawasiliana. Unaweza tu kuwasiliana labda kwa ishara ambazo hazina maana, ishara bubu. Ni chombo cha mawasiliano. Pili ni kitambulisho cha mtu na utamaduni wake. Kwa sababu kulingana na ile lugha ambayo unatumia tunajua utamaduni wako. Pia huunganisha watu au huleta umoja wa wanajamii. Nne, lugha hutumiwa kuelimisha au kutoa elimu. Umuhimu mwingine wa lugha ni chombo cha burudani kama vile nyimbo, shairi, michezo ya kuigiza. Tano au sita, tuko sita, ni chombo cha utawala. Ukiangalia kama Kiswahili ni lugha rasmi Kenya, kwa hivyo ni chombo cha utawala. Serikali huitumia kupasha sera zake. Wakati watu wanaelezewa kuhusu sera, tunakuja kufunzwa Katika vitongoji unaona wanatumia Kiswahili, kwa hivyo inaweza kutawala. Inatumiwa kuendeleza biashara. Mwisho inatumiwa kuendeleza dini. Hoja ni nyingi mno tu. Swali sehemu ile ya fasihi simulizi, sehemu ya da, ulikuwa umeulizwa fafanua msamiati ufanao. Fafanua, unaambiwa eleze, si kwa maneno mawili. Kueleza inakuwa ni maneno matatu kuendelea. Fasihi ni nini? Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe kuhusu binadamu. Fasihi ulisoma kidato cha kwanza. Fasihi ni sanaa na inatumia lugha kueleza, kuwasilisha ujumbe kuhusu binadamu. Kwa hivyo inatumia lugha kuelezea kuhusu binadamu. Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha hisia na fikra za binadamu. Ufundi wa kuwasilisha hisia na fikra za binadamu. Muhimu nilikuwa nataka kuona kuwa sanaa inawasilisha hisia na fikra za binadamu. Hata ungesema kuna wale ambao walikuwa wanasema upekee wa kuwasilisha hisia na fikra za binadamu nakupa. Fasihi simulizi nini? Sasa watu walikosa huku, hata mtu ungetukumbuka mdomo. Fasihi simulizi ni sanaa ya lugha inayowasilishwa kwa kupitia mdomo. Hata ukisema ni fasihi ambayo inawasilishwa kwa kutumia mdomo, nakupa. Kwa sababu umeshaeleza. Si lazima useme ni sanaa ya lugha. Kwa hivyo fasihi simulizi ni sanaa ya lugha inayowasilishwa kupitia mdomo, na fasihi andishi ni sanaa ya lugha inayowasilishwa kupitia maandishi. Mtu ananiambia inawasilishwa kwa magazeti. Sikuwa naelewa nini inawasilishwa kwa vitabu. Na uliambiwa inawasilishwa kwa kupitia maandishi. Swali la mwisho pale, tambua umuhimu wa fasihi simulizi katika jamii. Haya ni mambo ya kawaida. Umeambiwa ufanye nini? Utambue umuhimu. Kuna mwanafunzi ambaye sikumbuki nani alielezea vizuri, anataja anaelezea. Kwanza, fasihi simulizi inaburudisha. Kuburudisha ni sawa na kustarehesha, kufurahisha, kuchangamsha, kusisimua, na ndio kupumbaza kiwiliwili na akili. Maneno hayo yote hata ukitumia kufurahisha, kuburudisha ni kitu moja. Watu walikuwa wanarudia. Kwa hivyo ujumbe huwasilishwa kwa njia ya kuvutia na kuleta ucheshi. Kwa hivyo ukitumia kuburudisha huwezi kutumia ucheshi, kuna mtu ambaye alirudia. Pili, fasihi simulizi huadilisha, au unaweza kusema kufunza maadili kwa wanajamii kwa kuwahimiza kuiga sifa chanya na kukataa sifa hasi za wahusika. Kwa hivyo inaadilisha hivi kwamba inafunza maadili kwa wanajamii, waachane na sifa ambazo ni mbaya na kufuata kuwa na sifa ambazo ni nzuri. Sifa chanya ni nzuri na sifa hasi ni mbaya. Hukuza uwezo wa kufikiri na kudadisi. Na mfano wa fasihi simulizi ambayo inakuza uwezo wa wewe kuweza kufikiria au kudadisi mambo, kutaka kujua zaidi, ni Vitendawili na Chemsha Bongo. Uhifadhi historia ya jamii. Na fasihi simulizi inaweza kuhifadhi historia ya jamii kutumia tuseme migani, kutumia visa viini, visa kale, kwa sababu hizi ni hadithi ambazo zinapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Pia ukenjeli tabia zinazokiuka matarajio ya jamii. Kwa hivyo inakenjeli zile tabia ambazo zinaenda kinyume na matarajio ya jamii au jamii inavyotaka wewe ufanye. Kwa mfano katika kutoa soga au methali. Pia fasihi simulizi huendeleza tamaduni za jamii kwa sababu inasawiri. Kule kusawiri ni kule kuonyesha imani na desturi za jamii. Kwa mfano ukiona kitendawili, nyumbani mwetu mna papai lililoiva lakini siwezi kulichuma, yaani ina maana kuwa mtu hawezi akamoa dadake. Pia fasihi simulizi huweza kuunganisha watu pamoja kwa kuwajumuisha pamoja. Inaunganisha wakati wanakuja pamoja hata kusikiza hadithi, au wakati wa ngoma wanakuja kuimba, wakati wa utambaji wanakuja pamoja. Hukuza lugha. Naendeleza lugha kwa sababu kuna misimu ambayo katika matumizi yake wakati mwingi inaingia katika Kiswahili sanifu. Pia hukuza ubunifu kwa sababu lazima Utoe vitanzandimi vipya ndio kuweza kufurahisha watu au gonjera. Pia inakuza uzalendo kwa sababu inawafanya wanajamii kuonea fahari jamii zao, kwani wengi wanaweza kuiga wale mashujaa au watu walioendelea jamii yao, waliotendea jamii yao mambo makuu. Na mwisho huonya na kutahadharisha wanajamii dhidi ya tabia hasi. Kwa mfano, inatahadharisha jamii kuhusu ulafi, uchoyo, mambo.